Gani mwanafamilia wa 2gether online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, comment zatu zimekuwa ni nyingi sana. Hii hapa hivi ni baada ya Juma Lokole bwana kwa posti Faima, no. Kumposti Kajala pamoja na mtoto wake Paula. Comment zatu zimekuwa ni nyingi sana na wengi wanazungumzia lile swala la Paula kuachwa na Rayvanny. Lakini ni issue ambazo bado ni tetesi, hatujafahamu kama ni kweli, lakini Baba Levo anasema yeye bwana ni mtu wao wa karibu sana. Yaani ni mtu wa karibu wa Paula, ni mtu wa karibu wa Rayvanny. So kinapotokea kitu lazima anakuwa anajua. So anathibitisha kwamba bwana sasa hivi kwenye lile penzi ni kweli kabisa moto umeshawaka. Moto umeshawaka na inawezekana, kuna uwezekano mkubwa penzi likawa limevunjika, lakini bado hatujapata uhakika zaidi mpaka pale ambapo tutakapoona kwa macho kabisa kwamba bwana hawa hakuna tena penzi. Juma Lokole bwana ameweza kumposti hapa mamake Paula Kajala, lakini vile vile akiwa na mwanae ambaye ni Paula, yani ni Kajala na mtoto wake Paula. Lakini comment zatu zimekuwa ni nyingi. Juma Lokole kitu ambacho amekiandika, ameandika tu family, alafu akaweka emoji za makopakopa kama yote, kwamba bwana hiyo ni familia na anaipenda kweli kweli. Juma Lokole anasema ni mjomba wa Paula, manake ni kaka wa Kajala, au sio? Huyu hapa akaja akasema kwamba amemaliza masomo, hakika masomo yake ni mafupi sana, kwa hiyo kasha graduate du elimu zingine bwana ni vichekesho. So huyu hapa anasema kwamba je, ni kweli ile Paula amemaliza masomo yake? Hakika masomo yake yalikuwa ni mafupi sana, kwa hiyo kumbe tayari kasha graduate. Lakini sidhani kwa sababu Paula anadai tu kwamba anarudi nyumbani, nadhani anarudi kama likizo. Lakini huwezi kusema eti ndo amemaliza masomo. Wamesema kwamba watu wazima hovyo, watu wazima hovyo pamoja na ustaa wao. Kwamba watu ni watu wazima lakini ni hovyo. Kwa sababu kwamba huyu Paula anajishushia hadhi mwenyewe kwa kutembea na Rayvanny. Alafu akaweka emoji za kufyonza. Anasema huyu Paula akajishushia hadhi mwenyewe kwa kutembea na Rayvanny. Lakini watu wengine wanadai kwamba Rayvanny ndo design kama alibugi sana kutembea na Paula kwa sababu jina na nini, unajua. Lakini kuna baadhi pia watu wanadai kwamba Paula bwana kwa Rayvanny anatumika tu. Paula bwana kwa Rayvanny anatumika. Rayvanny akitaka kutoa kazi yake na nini anakatumia ka Paula kama upepo. Kutaka kumboost na nini ili aweze kuongelewa sana mjini. Kama ambavyo sasa hivi bwana anataka kutoa EP yake ya Flowers Part 2. Watu wanasema kwamba bwana ameamua kumwonifollow Paula na nini ili mradi tu aongelewe aweze kuachia dude lake. Hatujui. Sasa kwamba unahitaji kuwatoa machozi Juma Lokole. Unajitahidi sana kuwafuta machozi na kuwatoa machozi Juma Lokole. Si walifurahi kumwachisha kwamba si walifurahi kumwachisha chombo kikali Faima. Leo iko wapi? I love you daddy kiko wapi? Kadogo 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 kama kapo shule ni keki na chipsi. Kadogo kadogo dogo kama bado kapo shule basi ni keki na chipsi. Sijui bwana na maana gani, lakini anasema kwamba Juma Lokole anajitahidi sana kuwafuta na kuwatoa machozi ya watu, lakini wao si walifurahi kumwachisha chombo kikali Faima na Rayvanny. Leo kiko wapi sasa? Mambo ya I love you daddy yako wapi tena? Kwa sasa kwamba ulivyo mnafiki Juma Lokole unawaposti siku hizi kwa kuwapa faraja wanafiki wenzie. Kwamba ulivyo mnafiki Juma Lokole unawaposti siku hizi kuwapa faraja wanafiki wenzio, au sio? Sasa kwamba Rayvanny simuoni bwana. Juma Lokole umposti kabisa na unaandika ni familia, wakati hiyo familia kwa sasa hivi Rayvanny yumo ndani. Kwa sasa kwamba anko kama anko Wasafi imeamua kula na kumaliza kabisa. Kwamba Wasafi imeamua kula na kumaliza. Of course siku ya jana bwana kulikuwa na mambo mengi sana waliweza kuyaongea kwenye vipindi vyao, kipindi cha Mashamshamu na kipindi cha kile cha kina Baba Levo.
Kina Baba Levo kule wakatoboa kuhusiana na Rayvanny kuachana na Paula. Mashamshamu wakatoboa kuhusiana na Zuchu kudeti na Diamond Platnumz. Hapo mwingine akaja akasema kwamba, mwingine huyo hapa anasemaje? Sasa hivi nawaposti sana, nina wasiwasi Juma, hawa watu kweli watakuwa wameachana. Kutokana na juhudi za Juma Lokole kuonekana na waposti sana, basi watu wanasema kwamba huenda kweli hawa watu wakawa wameachana. Kwa sababu kwamba mbona kama una haha sana Juma Lokole, kuna nini? Kwamba Juma Lokole mbona kama una wasiwasi hivi mzee baba? Kuna nini? Kwa sababu kwamba ni hatari sana, mama na mwana wana mashindano ya kudanga jamani. Ya bwana. Nasema kwamba ni hatari kweli kweli, mama na mtoto. Uliwaona? Uliwaona? Swala ni hilo. Kija kukufungulia mashtaka wewe unajiita Volita Luvanda. Volita Luvanda. Kija kukufungulia mashtaka unawapakazia wenzako mambo ya kudanga. Uliwaona? Sheria na kufunga, au sio? Ngasa kwamba wameachwa yo, dogo wameachwa yo. Chezea Tanga wewe. Ya bwana. Sasa kwamba watu wa Tanga siku zote waga hawaachwi kizembe. Kumbuka kauli fulani hivi ambazo alikuwa anazitoa Faima kipindi kile hivyo kwenye Penzi na Rayvanny kwamba bwana, siku zote watu wa Tanga waga hatuachwi kizembe. Tazunguka pote lakini kwangu kashafika. Hana ujanja, nimemkamata mwanaume. Mwanaume kakamatika kweli kweli. Watu wakasema kwamba Faima kuwa na akiba maneno. Akasema niacheni nijidai. Sasa alipokuja kuachana watoto wakawa na posti zile clip. Bwana Paul, Faima unakumbuka? Uliwahi kusema watu wa Tanga muachwi. Unakumbuka? Lakini asivi kama Rayvanny kweli karudi kwa Faima, maana yake ni kweli sasa. Yale maneno yake ya kwamba Watanga hawaachwi huenda akawa na ukweli, au sio? Ya bwana. Sasa kwamba mtoto mdangaji, mama mdangaji, kwa kweli mtafika mbinguni mkiwa mmechoka sana. Tena mtakuwa mnatambaa. Haya bwana. Haya bwana. Anajiita Fataki 47, Fataki 47. Haya, sasa mtoto mdangaji, mama mdangaji. Tafika mbinguni mkiwa mmechoka sana. Ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani bwana? Kwa comment yako hapo chini sitapita nayo. Na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.